Godwin Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Mary Masanja ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, mimi nianze kuungana na waheshimiwa wabunge waliotangulia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais hasa kwa kazi kubwa anayofanya katika kutuletea maendeleo ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, sisi kwa niaba ya wananchi wa Mlimba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Mlimba ilikuwa haina hospitali ya wilaya, lakini hadi sasa ninapozungumza hospitali ya wilaya inakamilika na tunatarajia mwezi Disemba huduma ianze kutolewa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais katika miradi ya maji. Tuna miradi mikubwa ya maji pale Mlimba mjini inayokwenda kutoa huduma katika vijiji 11, ambayo mradi wa Mlimba una thamani ya bilioni 3.7, lakini pia tuna mradi pale wa Mbingu Igima ambao thamani yake ni bilioni 3.6. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo jema kwa wananchi wa Mlimba. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Spika, wakati naingia bungeni hapa kwa mara ya kwanza nilieleza changamoto ya kwanza kwa wananchi wa Mlimba ukiwauliza ni barabara. Changamoto ya pili kwa wananchi wa Mlimba ukiwauliza ni barabara. Na changamoto ya tatu ukiwauliza wananchi wa Mlimba ni barabara. Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha wananchi wa Mlimba na kwa dhati kabisa namshukuru. Leo hii tunapozungumza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali cha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami inayoitwa Morogoro Njombe Boda yenye urefu wa kilomita takribani 222. Kwa awamu hii ya kwanza Mheshimiwa Spika, barabara hii itaanza kujengwa kwa kilomita 100 katika loti mbili. Loti ya kwanza ni kutoka Ifakara mpaka Mbingu kilomita 67.5 na loti ya pili ni kutoka Mbingu mpaka Chita pale kambi ya jeshi kilomita 37.5, na hiyo itahitimisha kilomita 100. Na awamu ya pili kwa kilomita zilizobaki Mheshimiwa Rais amepata kupitia mahusiano aliyojenga na taifa letu na mataifa mengine hasa na taasisi za kifedha duniani. Benki ya Maendeleo ya Afrika imeridhia kufanya usanifu wa mradi wa barabara kipande kilichobaki cha kilomita 122 kutoka Kihansi kwenda mpaka pale Madeke kwa maana ya upande wa Njombe. Mheshimiwa Spika, katika hili tuna kila sababu ya kujivunia Mheshimiwa Rais, na sisi wanamlimba tunasema tunamwahidi ifikapo 2025 tutampa kura zote. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze kwenye eneo lingine, eneo la elimu. Na hasa leo hii Mheshimiwa Spika, nitazungumzia swala la elimu ya ufundi. Mheshimiwa Spika, hapo nyuma elimu ya ufundi ilikuwa inatolewa katika taasisi tatu. Taasisi ya kwanza ilikuwa taasisi ya sayansi na teknolojia. Tulikuwa na vyuo kama Dar es Salaam Institute of Science and Technology kwa maana DIT. Tulikuwa na taasisi pia ya elimu ya sayansi na teknolojia kule Mbeya, Mbeya Institute of Science and Technology pale Mbeya. Na sasa hivi Mheshimiwa Spika, vyuo hivi viwili vyote vimepoteza hadhi. Leo ukienda Mbeya kuna chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya, sio taasisi ya elimu ya sayansi na teknolojia. Ukienda Dar es Salaam kuna chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Dar es Salaam, na sio taasisi ya elimu ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Spika, vyuo hivi vimepoteza haiba ya kuwazalisha wanafunzi ambao wanakuwa na maarifa na ujuzi. Na matokeo yake sasa taifa letu tunakuwa na vyuo vikuu vingi na elimu ya chuo kikuu basically kwa asilimia kubwa inaandaa wanafunzi kwenda kuajiriwa. Na sio tu kuajiriwa, inaandaa managers. Lakini elimu ya ufundi inaandaa watu wanaokwenda kuzalisha. Sasa Mheshimiwa Spika, rai yangu na ombi langu na ushauri wangu kwa serikali ni muhimu sasa itazame upya swala hili, na kwa sababu taifa letu lina changamoto kubwa ya kada ya mafundi mchundo. Mheshimiwa Spika, mimi nieleze jambo hapa. Katika safari yangu ya elimu, Mheshimiwa Spika, mimi nilibahatika kusoma vyuo vya maendeleo ya wananchi pale Kibaha. Nilisoma elimu ya ufundi miaka miwili na nilisomea ufundi wa magari na mitambo. Mheshimiwa Spika, vyuo hivi asili yake ni Sweden. Baba wa Taifa alianzisha vyuo hivi mahususi kulifanya taifa letu liwe na vijana wengi wenye ujuzi. Lakini vyuo hivi leo hivi vimesahaulika kabisa. Na nikisema nadhani mheshimiwa mbunge hapa watakuwa mashahidi baadhi, nadhani nikwambia FDC ni neno jipya kwako leo. Kuna vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo viko Kibaha, pale Ifakara kipo chuo cha maendeleo ya wananchi pale Ifakara. Sasa vyuo hivi ni muhimu kwa sababu vinatoa ujuzi zaidi ya VETA. Wanasoma vijana elimu ya ujasiriamali, wanasoma vijana elimu ya uchumi na fedha, wanasoma vijana elimu ya uhasibu. Sasa ombi langu na ushauri wangu kwa serikali ni muhimu sasa ikatazama vyuo hivi, fedha zipelekwe, na kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, taasisi eneo la tatu la ufundi ni vyuo vya VETA. Na hili namshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata fedha halmashauri ya wilaya ya Mlimba na kwa maana ya wilaya ya Kilombero, tumepata fedha za ujenzi wa chuo cha VETA, na chuo kile kinakwenda kujengwa pale Mlimba, kata ya Lukolongo, sasa kata ya Mgeti, kata ya Mchombe, kijiji cha Lukolongo. Kwa hiyo hii ni fahari kwa wananchi wa jimbo la Mlimba, hususan wa kata ya Mchombe na kijiji cha Lukolongo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine ninapokwenda kuhitimisha hoja yangu ni eneo la mahusiano baina ya mamlaka za upangaji na Wizara ya Ardhi kama msimamizi wa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, hapo awali kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2007 ya mipango miji, mamlaka za upangaji ni halmashauri zote nchini, na mpaka sasa ipo hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, changamoto iliyojitokeza sasa kupitia waraka wa utumishi wa ardhi, watumishi wa ardhi walihamishwa kutoka halmashauri kwenda Wizara ya Ardhi. Sasa nini nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri katika kumsimamia afisa ardhi ambaye yuko kwenye halmashauri yake? Kuna ombwe hapo. Kuna ombwe hapo, Mheshimiwa Spika. Na ndio maana leo hii migogoro ya ardhi imekithiri nchini, kwa sababu katibu mkuu Wizara ya Ardhi yeye ndio mwajiri, katibu mkuu Wizara ya Ardhi yeye ndiyo anayepandisha madaraja ya watumishi wa kada ya ardhi. Mkurugenzi wa halmashauri anaambiwa wewe, na niseme kwa dhati, ukiangalia maafisa ardhi waliokuwa kwenye halmashauri hawatofautiani na tunaita kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuna mtu anaitwa mshauri wa mgambo kwenye ofisi ya wilaya. Yule pale amekwenda kuhifadhiwa na wanashauri na mkuu wa wilaya, ila mkuu wa wilaya hana mamlaka ya kumwagiza mshauri wa mgambo. Lakini Mheshimiwa Spika, leo hii naitoa mfano, mkurugenzi wa halmashauri amempangia kazi afisa ardhi, kamishna wa ardhi wa mkoa naye anamuita. Sasa huyu afisa ardhi anakwenda wapi? Anamsikiliza mkurugenzi wa halmashauri au anakwenda kwa mamlaka yake ya nidhamu?
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunambi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Angeline Mabula.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Napenda nimpe taarifa msemaji asitake kupotosha. Waraka uliohamisha watumishi wa ardhi kwenda wizarani ndo ule ule uliowataja watu wa TARURA, ndo uliotaja watu wa maji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kiutendaji wale watu wako 100% kwenye halmashauri, kwa sababu halmashauri ndizo mamlaka za upangaji. Sasa hauwezi kuwa mamlaka ya upangaji usiwe na sauti na yule mtu. Kwa hiyo kama analalamikia kwamba ardhi mkurugenzi anakosa sauti, kwa nini TARURA wanafanya kazi? Kwa nini Wizara ya Maji wanafanya kazi? Na waraka uliohamisha majukumu yalikuwa ni ule ule mmoja, na wameletwa wizarani kwa ajili ya ajira na nidhamu, na adhabu zozote zinaanzia kwenye halmashauri husika kabla ya katibu mkuu kuweza kutoa. Kwa hiyo hakuna ambacho kimeharibika katika hilo, isipokuwa wakurugenzi wanataka kukwepa majukumu yao kwa kusingizia kwamba hawa watu wako wizarani.
Mheshimiwa Kunambi, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, namheshimu sana mama yangu, sipokei taarifa hiyo. Labda Mheshimiwa Spika nieleze, ukizungumzia TARURA ni independent, unajitegemea, hapo kwenye halmashauri. Ndio maana wanafanya vizuri. Ukizungumzia watu wa maji, RUWASA ni taasisi inajitegemea, hapo halmashauri. Sasa ukitoa mfano wa RUWASA na TARURA, hapana Mheshimiwa Spika.
Ninaomba nishauri Wizara ya Ardhi, ninaomba
Dakika moja malizia, kengele imeshagonga.
nishauri ili kuboresha ufanisi wa sekta ya ardhi nchini, Wizara ya Ardhi ikae na Wizara ya TAMISEMI, warejee huu haraka, waone namna gani mkurugenzi wa halmashauri anakwenda kuwa na mamlaka ya kumwagiza afisa ardhi na watu wa mipango miji. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Nicodemus Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa Mary Masanja. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ajiandae.